Wazee kujiua ni nidhamu kupungua kwenye ni nidhamu ya watoto wa familia pamoja na mwanamke wa nyumbani mule kupungua nidhamu. Cha kwanza ndicho kinachoweza kusababisha baba wa familia kujiua. Hamwezi mkawa na nidhamu mkaongeza upendo, baba akajiua. Mimi moja kwa moja natamka kwamba upungufu wa nidhamu ndicho kinachosababisha baba wa nyumba kujiua. Na kina ni nini kifanyike? Elimu iendelee kufundisha sisi ambao bado tuko vijana au sawa, mimi kwa baba ni kijana, kwa watoto wangu ni mzee. Tupate elimu ya kuonyesha upendo na kutoa nidhamu kwa wazazi. Na wasilisha.
Kujiua mara nyingi sababisho ni msongo wa mawazo ambao unampelekea mtu kukaa kimya, akashindwa namna jinsi ya kutatua matatizo aliona nayo, akayaweka kifuani na ndani ya akili. Sasa anapofikia hatua anaona kwamba hizi ni shida ambazo hawezi kustahimili kuishi nazo, ni heri bora afanye nini? Ajiue. Kwa kuoanisha na hoja ya mjumbe aliyetangulia, kiujumla katika familia, kipindi cha nyuma zaidi, watu walikuwa bado wana moyo wa kupendana na walikuwa wanatunziana siri na wanapeana ushauri wa kujenga, sio wa kubomoa. Kwa maana mabadiliko ya tabia na mwenendo wa jamii inaonekana, nikienda kwa fulani ili kusudi anipe ushauri katika matatizo nilionayo, si ataniteta, si atakuwa wazi? Heri kufa kuliko kuaibika. Hapo ndipo mtu huchukua maamuzi. Lakini mimi ninavyoshauri, kujiua sio kumaliza tatizo, ni kwamba unaongeza matatizo. Jamii inajifunza kutokana na kile ulichokitenda, na kujiua huwa kunarithi. Ile familia inawezekana ikawa na mlolongo wa kumiliki au kurithi watu kwenda wanajiua mara kwa mara. Ndivyo ninavyoona mimi kama mimi.
Mimi natoa ushauri. Kwa kweli nimefurahi. Hii ni moja ya elimu kubwa sana inayotolewa kwa walikuwa wazee sana na sisi wazee na watarajiwa. Naomba elimu hii ianzie kwenye mashule ili mtu atoke huko akijua kwamba mimi naenda kuzeeka. Lakini tukipewa sisi tu tutaendelea kujinyonga baba. Asante.